Yaani nalia mwenyewe kama mchawi. Ndugu wa Kisesa siwajui. Kisesa hakuwahi kunionyesha ndugu zake, hakuwahi kunionyesha rafiki zake. Kisesa sijui alikuwa na matatizo gani, na mimi sikuwahi hata kuweza kumuuliza Kisesa ni nini kinachoendelea. Hakuwahi kunionyesha biashara zake, hakuwahi kunionyesha mahali anapoweka pesa. Sasa nitamzikaje huyo Kisesa? Nitafanya nini mimi? Inabidi nimtafute mjomba wangu, labda anaweza kunipa mawazo mapya.
Ina maana kijana, kale kakuku liko kaleta sasa ndo mahari yenyewe. Umemlinganisha Kashata na kakuku. Eti kale kakuku kanaonekana kabisa kalikuwa na njaa. Kweli huko nyumbani kwenu tutakula na kushiba? Kijana, hebu niambie kwanza, una sehemu ya kukaa eh?
Mzee wangu, mimi nina sehemu ambayo nakaa, nina nyumba ambayo nakaa mzee wangu, ambayo nimepanga, na kiukweli sio gharama sana za maisha. Kwa hiyo mimi na Kasheshe tunaweza kuzimudu. Unachotakiwa mzee wangu ni kuweza kutupatia ridhaa ili kuweza kuendeleza haya mahusiano yetu na tukapata kutengeneza familia yetu kama wewe ulivyotengeneza ya kwako mzee wangu. Ndio maana nimekuja hapa kama kijana mtiifu.
Kweli sikatai mwanangu, umekuja kama kijana mtiifu. Kijana mtiifu au tiifu na maana nyingine, yaani unaleta kakuku. Ni nani uliwahi kumwona anapeleka kokoriko kama mahari? Yaani mimi tokea nimemlea huyo Kashata, leo ndo unaleta kakuku. Kijana, hizi si dharau hizi? Au umesikia matumbo yetu yanatamani kula kuku eh? Kwa sababu sielewi. Hebu nifahamishe kijana, ama huu ni ulimwengu mpya ambao nimeingia?
Mzee wangu, nitakuwa naendelea kulipa mahari kadri ninavyojaliwa, lakini kutokana na biashara zangu mzee wangu, sina kipato kikubwa cha hivyo. Wakati mwingine nabangaiza kijana wako hapa, lakini kwa sababu sikutaka kumchukua tu Kasheshe hivyo, nimeamua kuja kama kijana mtiifu. Hiko kidogo nilichokipata ndicho nilichokileta mzee wangu, na kadri tunavyoendelea mbele, nitakavyojaliwa ndivyo nitakavyoleta. Mzee wangu, naomba unipokee mimi kijana wako.
Kijana, kale kakuku mimi nimekapokea kama sokomoko, nimekapokea kale kakuku na sikatai. Huna chochote, lakini kuleta kakuku kijana, napata wasiwasi na mashaka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe nenda nenda, alafu utakuja baada ya siku mbili tatu, nitakwambia kama ombi lako limeshakubaliwa ama limekataliwa eh? Kijana, lakini usije ukafikiria kuweza kurudishiwa mahari hapa.
Shukrani mzee wangu.
Baba na kipenzi changu, mmemaliza mazungumzo?
Ah, baba, mbona uko mwenyewe? Mgeni wetu kaenda wapi? Kwani mmeshamaliza maongezi mwe?
Kasheshe, hebu njoo uketi hapa tuweze kufanya hayo mazungumzo. So unaniuliza umesimama juu juu kama bendera ya kuzimu.
Nashangaa mzee wangu, kwa sababu mimi nakujua, alafu sijamwona mgeni wangu hapa. Nilitegemea uweze kuniita hata kama alipokuwa anaondoka, basi niweze kuzungumza naye. Baba, yule ni mpenzi wangu.
Hivi Kasheshe, na wewe kweli unajitambua kichwani kwako? Mimi nilizaa mtoto, nilizaa taira eh? Wewe ni mtoto wangu kweli? Ni mtoto wa sokomoko. Hebu mwangalia dada yako Meda, ameenda kuchukua mzee, lakini huyo mzee angalau anaweza kupumua na kuweza kumpatia kila kitu. Umeenda nyumbani kwa Meda wewe, hujawahi kufika. Utaonaje mazuri ya nchi? Mtu analeta mahari ya kuku, kokoriko, kuku mwenyewe anaonekana na njaa. Halafu unasema huyo ni mtu unayempenda, ni mpenzi wako. Mpenzi wa gani huyo?
Baba, kitu usichokijua, huyo mpenzi wangu hicho alichokileta kapambana sana, na mimi nampenda hivyo hivyo. Huyo Meda ambaye ana mali nyingi, ambaye sijui ana vitu gani, mtoto wa dada yako sijui eh? Baba amekusaidia na kitu gani na pesa zake alizokuwa nazo? Mbona mimi sijawahi kumuona hapa hata akikumbuka ndugu zake akasema ngoja basi nikaangalia huko kijijini namna wanavyoendelea niweze kuwasaidia chochote. Tumekaa hapa tunapambana baba eh?
Tumekaa hapa tunavaa nguo za viraka mpaka makalio yenyewe yanatuzomea. Alafu baba unataka kusema nini? Mimi nampenda, ndo mpenzi wangu tena.
Sasa utakaponyanyua miguu yako hapa kama hiyo ya flamingo, usije ukarejea hapa ukiwa unalia na machozi, kwa sababu huyu jamaa anaonekana ni kibaka. Na kitu kingine cha kufanya cha msingi, yule kuku inabidi anyonyolewe leo leo, anyonyolewe manyoya, chemsha supu, alafu nyingine tutakula na ubwabwa. Leo nitakwenda kununua ubwabwa ili tuweze kula na kuku tumari twako ambako kumeletwa. Na kama unataka kwenda kwa huyo mwanaume unaweza kubeba nguo kuanzia sasa hivi ukaenda.
Baba, mpenzi wangu mimi sio kibaka. Ni bora naipata kidogo mnakula wote kuliko anaipata kingi na bado anakunyanyasa. Eh? Baba, kumbe kuku nampenda. Kumbe kuku mtamu na ushampigia kabisa plani cha nini cha kulia. Alafu unakuja kumdharau mpenzi wangu hapa. Baba, mimi na huyo mpenzi tunaendana. Tunaendana kabisa. Mama, hujasema kwamba tunapika nini leo? Nilikuwa nakusubiria uweze kusema ili niweze kuandaa vitu. Angalia namna ambavyo mlivyo. Hata kitu cha kupika hakuna. Watu wazima. Watu wazima wananiuliza mama tunapika nini? Wewe ni mtoto mdogo, umevaa nepi sasa nimekufunga nepi au nimekupiga pambino. Unashindwa kwenda kutafuta kitu cha kupika, unakuja kukaa hapo, mama tunapika nini? Mama tunapika nini? Umekaa mjini muda wote huo. Hujaja na hata senti 5. Alafu umekatika unakuja kunisumbua hapa. Mwangalie na ule kakako amekaa kama marehemu mtarajiwa. Alichukua mwanamke, huyo mwanamke wa dakika 2-3, na huyo mwanamke amekimbia.
Sasa bi mkubwa, katika hayo maongezi mnayoongea mimi naingilianaje hapo?
Katika hayo maongezi mnaongea naingilianaje hapo? Unaingilia kwenye pua. Hivi wewe Marco, mimi ndo mnanifanya nafanya kazi mpaka upara unataka kunitoka, na ninapodaiwa madeni mnasema kwamba nilitumia hizo pesa, sijui baba yako aliniambia, sijui nilienda kuweka mikuku, nilienda kukaa kwenye kiti kirefu nikanywa pombe nikala nyama. Wakati mnakula mnatafuna kama nzige ambazo zimedondoshwa kwenye mahindi, na hakuna hata mmoja anayeleta hata senti 5, hata senti 5. Niambie wewe, yule mwanamke wako ameishia wapi? Kale kambarara kamekwenda wapi?
Yaani mama, sasa hivi unanilaumu mimi wakati wewe ndo sababu kubwa ya mimi kufukuzwa hata huko nilikotoka. Hivi mama, unajua mimi nimefukuzwa kazi kwa sababu yako? Kwa sababu ya kwenda kila wakati mama kwenda kuomba. Mama, yaani umenijengea mazingira magumu, nashindwa hata ni wapi pa kuanzia. Najaribu kutafuta kazi bado sijapata. Kwa hiyo mama, huku nyumbani ndo unasema kwamba leo hatuli, alafu unaondoka mama.
Unataka nikae hapa nafanya nini Marco? Nakaa hapa nafanya nini? Eh? Naangalia nini? Nyumba ya watu ambao ni wavivu. Kila mtu ni mvivu kuanzia baba yao. Wamebeba damu ya baba yao. Inatembea katika mishipa yao. Mwanaume anatoka anaoga, anakwenda kazini, anakuja hana hata senti 5. Angalia na wewe, eti umefukuzwa na mwanamke gani? Yule wa bei ya jioni. Alafu ndo unakuja kunipigia kelele hapa. Mama unaondoka, chakula hakuna. Leo mtakula udongo. Usinisumbue.
Mama la mama, mbona unakuja kunifuata kabisa mpaka mtaani? Unajua mambo haya sio mazuri mama la mama. Mimi nakuelewa mama la mama kwamba unanipenda kupita kiasi, lakini si tumeshazungumza haya.
Kijana, unaogopa kitu gani? Au unaogopa kwa sababu mimi nimekuwa mama mzee? Sasa kila kitu tayari kimeshakaa saa 12. Kwa sababu ulisema unanipenda na utanipeleka katika familia yako, lakini sioni hayo yakiwa nafanyika.
Nani amesema hivyo mama mzungu? Nani amesema hivyo? Wewe sio mzee, yaani wewe ni binti tena wa miaka 12. Unajua, sikiliza nikwambie, mimi nitakupeleka kwa wazazi wangu, lakini nilichokuwa nataka ni kwamba tuweze kwenda kwa mipangilio. Eh? Sikiliza nikwambie, kiukweli mimi hapa nilipo sina hata mwanamke mwingine, niko hivi unavyoniona, single, msafi, sina yeyote yule. Mama la mama, mama mzungu, niamini mimi nitakupeleka, lakini utawezana nao? Wazazi wangu Waswahili kinoma.
Sasa nisikilize kijana, wewe ndiye ambaye ulinitongoza na kusema kwamba unanipenda sana kwa dhati. Nikakubali ombi lako, na mimi sijui kukataliwa. Itakubidi uweze kufanya haraka ili uweze kupata pesa zangu, lakini siwezi kuendelea kukupatia pesa. Unavaa vizuri wakati hauwezi kunitimizia haja zangu na unanikimbia kimbia, unanitoroka toroka. We nini we? Yaani mimi ndo nije nikutafute wakati wewe ndo ulitongoza. Kijana, Hunijui? Tumekutana tukatongozana, tukapendana. Hebu fanya hayo mambo yaweze kukamilika. Mimi nitakupa pesa nyingi sana. Nitoe upweke, nipukuse pukuse upweke.
Lakini pia ile siku nilikuwa nimelewa, nilikuwa nina matatizo katika kichwa changu, alafu ilikuwa ni usiku sana. Usinichukulie vibaya, sijasema kwamba wewe ni mbaya. Wewe ni mzuri, yaani wewe bonge la sister du. Nakwambia tena, katika kijiji hichi ukisimamishwa, wewe unachukua taji la umisi kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa mzuri. Bimdashi, ina maana kwamba nikikupeleka nyumbani sasa nitakuwa naendesha hii gari ama?
Hebu piga nyama chini, piga nyama chini uondoke. Usije ukaniletea upuuzi hapa. Yaani unasema kwamba ile ni ulinichukua usiku, mimi nilikuwa ni vitu vilivyoharibika kwa sababu ndivyo vinavyouzwa usiku. Unataka kusemaje hapa? Yaani unanitusi vi? Kijana, mimi nina pesa na uliomba pesa nikakupatia pesa, ukasema kwamba utanipatia mapenzi. Nipe mapenzi lelele, sio ya kuomba wala kupimiwa. Ulikuwa usiku, ulikuwa mchana, ulikuwa giza, ulikuwa jua, lilikuwa ni sitaki kusikia. Nadhani umenielewa. Sasa piga nyama chini niondoke.
Lazizi kipenzi, tajiri wangu. Nisamehe sana vitu babangu anavyofanya. Babangu unajua kwamba kwanza ana ugonjwa. Kichwa chake hakiko vizuri. Kichwa chake ni kama vile kiliingia upepo. Yaani ukimwona anafanya vituko vile, we achana naye mpenzi wangu. Lakini mimi nakupenda. Na mpenzi wangu umetisha, umeleta mahari nzuri, mahari ya kuku. Nakwambia pale baba yangu yani ni anajinonza. Anafurahia. Yaani ukimwangalia namna ambavyo anavyofurahia yule kuku, huwezi kuamini. Ujumbe wako utakuwa umekubaliwa.
Kasheshe, usikute unanipanga. Maanake yule mzee namna ambavyo alivyokuwa ananiambia ni kana kwamba vile hataki mimi nikuoe. Lakini Kasheshe, unajua mpaka mimi naleta ule kuku nimepambana yani nimepambana kinoma. Ningeweza kukaa geto nikaweza kumla ule kuku. Lakini wapi mshikaji wangu? Na nakuahidi mimi nikishakuoa narudi kwenye kazi ya ukonda kama kawaida. Narudi kwenda kusanya pesa. Mimi unajua mimi ni mweka hazina wa daladala.
Nikupange wapi Mbigiri? Na mimi ndo nishapenda tena. Eh? Ningekuwa sikupendi mimi nisingekuja hapa. Mimi na wewe tunakwenda kuishi pamoja. Hiyo kazi ya daladala ni bora ukaitafuta mwenzangu. Na katika daladala unapopokea hivyo vipesa vya tajiri kabla hujakamilisha tajiri. Lakini hakikisha kwetu wakula ipo. Mimi naamini unacheza na pesa kila wakati alafu tufe njaa. Huyu babangu sijui anaongea vitu gani. Ndio maana nikakwambia kichwa chake kimepitisha upepo. Yaani kuna sehemu moja hivi ikishapitisha upepo tu ubongo wake unacheza cheza. Kwa hiyo usimsikilize sana.
Angalau umenipa matumaini mpenzi wangu Kasheshe. Sasa hapa naweza kwenda kutafuta hiyo kazi. Nikapata kazi ili nijue namna gani ya kuweza kukutunza. Lakini umeonaje? Nimejikakamua unajua? Yaani nimejikakamua kiutu uzima.
Mbigiri mpenzi, sikuwahi kufikiria kama unanipenda mimi kama jinsi ambavyo ulivyofanya. Mbigiri unanipenda mimi? Yaani unanipenda mpaka basi. Siwezi hata kuelezea. Mbigiri we ni wangu, wa moyo huku. Mbigiri umekaa katika moyo wangu. Mbigiri umeenda kutafuta kuku. Mbigiri uliniambia hauna pesa za hivyo lakini umeweza kununua kuku. Na kuku alikuwa mtamu yule. Kamfupa kalaini. Yaani popolosa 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 popolosa. Mimi na baba yangu tu tulikuwa tunachekecha meno. Na mkubwa pia.
Nisipokupenda wewe Kasheshe nitampenda nani tena mwingine? Wewe ndo mpenzi wangu. Ndo nyongo mkaliaini. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Nitampenda nani mwingine?
Alafu Mage, nilisahau kukwambia. Nimeangalia kisimu cha mama, ni kweli. Mama aliwasiliana na Mia. Na Mia alimtafuta mama akamwambia kwamba yuko salama, asiwe na wasiwasi. Na huko alipo, hana shida kabisa. Bado ananitafuta kimaisha.
Nilijua tu mama lazima atakuwa ameongea na Mia. Kwa jinsi mama ambavyo alivyotulia, eti ajeongea na kipenzi chake akae namna ile. Mama anaweza kutulia vile na asiongee labda na mimi. Kwa sababu mimi mnanionaga kama kamanda ambaye nimebeba mawe katika utosi wangu. Yaani sisikii chochote, mnanionaga kama vile mtu mzima kikokwa. Lakini mdogo wangu Mia, mama anavyompenda, ilikuwa ni ngumu ashindwe kuongea naye. Nashukuru mdogo wangu, unaweza kuniibia hiyo namba ya Mia?
Sasa Mage, nikuibie hiyo namba ya Mia, wewe ukafanya nayo nini? Umesahau kwamba tumesema kwamba wewe huwezi kuondoka hapa. Tayari mimi nina matatizo mengi sasa hivi dadangu. Angalia huko shule nimesimamishwa. Bila wewe kuwepo hapa, wote mkiondoka, mimi nitavunjika moyo. Lazima wewe uweze kuwepo hapa, angalau mimi napatana na wewe.
Na wewe uwaga unanielekeza mambo mawili matatu. Mbona unakuwa unataka kuniacha tena?
Nilitaka tu nimuenjoy Mia, niweze kujua huko mjini kapata kazi, kazi zipo zinamwagika. Maanake huku kijijini kunaonekana hali ngumu. Yaani yule mwenyekiti kashaniwekea kaubanzi kila mahali. Hata biashara yangu ninayofanya anaanza kusema huyu mtoto sijui mwenda wazimu, sijui nini. Yaani watu wananiona kama vile kichwa kidogo kimekimbia njia. Yaani wanichukulii vile inavyotakiwa. Nataka nifanye biashara zangu mdogo wangu. Najua kwamba wewe inabidi tukusimamie mambo yako yaende vizuri, lakini na mimi dada yako mambo yangu inabidi yaende vizuri. Nitakaje hapa kama nyanya iliyooza, sina msaada wowote. Eh? Sote tukikatwa miguu, maana yake tukae hapo chini. Lazima kuna mmoja ambaye anatakiwa asaidie jamani.
Mage nakujua, huwezi kunidanganya, una tamaa sana kwenda mjini. Lakini si ungesubiri. Mfadhili wangu alisema atakuongezea pesa zaidi. Kuwa mvumilivu bwana. Labda tunaweza kupata kitu kingine tukifungua duka je?
Duka tena mdogo wangu, nitafurahije duka? Nikaachana na habari za kukaa sokoni na koa vumbi, nitafurahi balaa mdogo wangu. Mimi sio hivyo, dada yako natamani tu kufanikiwa ili hizi dharau ndogo ndogo ziweze kutuepuka.
Sasa unakuja kulala ukiwa umevaa nguo. Eh? Ulishawahi kumwona wewe? Nimesema kuanzia leo nataka uweze kunihudumia kama kulingana na pesa yangu ambayo nilitoa. Sikumpatia Zada pesa ya wewe kuja kuniangalia kama vile maiti, kama unaga maiti. Nataka uweze kunihudumia. Kwa hiyo nenda kajiandae, niko hapa tayari na kusubiria wewe, na nadhani umeshiba.
Nilitaka tu kujua nikuandalie chakula uweze kula kwanza. Kwa sababu kazi za jikoni bado nilikuwa sijamaliza, na nilikuona tu umeingia ndani haukugeuka nyuma, ndio maana nikaja kukufata kutaka kujua utakula ama nikiondoe kile chakula pale mezani, kwa sababu nilikuachia ili uweze kujipatia chochote kitu.
Wewe usikilizaji maelekezo unayopatiwa, usikilizaji maelekezo unayopatiwa hata dakika moja, hata dakika moja. Ni kama hilo sikio wamelitoboa huko kijijini mlikotoka. Ni kama vile hiko kichwa wala kibonda pondapo chini, ubongo umetikisika kiasi chake. Nilipoondoka hapa nilikupatia maelekezo mazuri kabisa, nikasema kwamba mimi kaka kuona sitokula nyumbani, utapika chakula kinachokutosha na usimwage chakula kwa sababu mizimu haijala. Wewe unataka kumwaga chakula kwa sababu gani? Kwa nini umeniachia chakula?
Nisamee mkuu, nilijua kwamba labda utahitaji.
Mkuu wa kitengo gani? Mkuu kutoka wapi? Sikiliza nikwambie msichana, nisikilize kwa makini. Ninachokihitaji hapa ni huduma. Hicho chakula utatafuna mpaka ukimalize, hata kama kimechacha utakula. Nyumbani kwangu hakumwagwi chakula na hakipikwi chakula cha ziada. Sasa nenda kajiandae na kuhitaji hapa dakika 2.